Leo tutaangalia template T6 na hii template inaitwa Save and Spend Tracker. Hii template inafaa kwa watu ambao wana run project ndogo ndogo, small projects. Mfano labda una project ya ujenzi wa nyumba, na tunajua wote, kwa mfano ukiwa unajenga labda nyumba, unaweza ukawa una account fulani special umeiandaa kwa ajili ya kusave hela kwa ajili ya huo ujenzi, lakini hauwezi kusubiria mpaka labda ufikishe hela zote, ukusanye hela zote ndio uanze ujenzi. Unakuwa una save huku unatoa kidogo kidogo ili shughuli ile ya ujenzi kwa mfano inaendelea. Ndio maana hii template inaitwa Save and Spend Tracker. Maana yake unakuwa una save hela but at the same time unakuwa pia unaitoa kidogo kidogo ili shughuli iendelee. Kwa mfano kwenye hii template tutatumia labda mfano wa ujenzi wa nyumba. So hapa juu kwenye hii template unaweza ukaandika heading, utaandika hapa heading ujenzi wa nyumba. So hii ndio template nitakayokuwa nafuatilia masuala yote ya kifedha ya ujenzi wa nyumba. Nimesave shilingi ngapi, nimetumia shilingi ngapi, imebakia shilingi ngapi. Okay? Template yetu hii ukiangalia ina sheet tatu, ina sheet actually mbili, ina sheet ya dashboard, ina sheet nyingine ni free, unaweza kuwa unajaza taarifa zingine hapa zozote utakazokuwa unaona zako ni za muhimu, lakini hapa kuna hii dashboard, hii ndio main, hii ndio utakuwa unajaza data na taarifa zote utakuwa unaziona hapa. Hapa kwenye dashboard ukiangalia vizuri kuna sehemu mbili kubwa, kuna hii sehemu ya saving details na kuna hii sehemu ya withdraw details. Huku ndio utakuwa unaandika pesa ulizokuwa una save utakazokuwa unafuatilia, na huku pesa ambazo ulikuwa unazitoa. Lakini hapa tuna assume pesa zote zimewekwa kwenye akaunti moja, labda kuna akaunti ya benki fulani ndio umeamua kuitumia, umeweka pesa zako huko. Kwa ndio utakuwa unafuatilia ni hela gani ulisave siku gani, hela gani ilitoka. Na kingine muhimu hapo kwenye withdraw details utakuwa unaweka hela ulio withdraw, lakini pia ukizingatia na deductions, yale makato labda ya kutoa na ya kutolea, yote utaya include hapa ili taarifa za pesa ambayo iko benki na ambayo inayoonekana hapa kwenye system ziwe sawa. Okay, kwenye mfano wetu huu tuassume sasa ndo hapa nilikuwa na save pesa kwenye hizi tarehe. Hapa ni kuna baadhi ya data nimeshajaza kwa ajili ya hii example ili tuweze kuelewana. Kwa mfano labda tuseme tarehe 12 Machi nilisave hiyo 200,000, ikaja tena tarehe 15 nikasave hiyo, tarehe 5 Aprili hivyo kaendelea kaendelea mpaka hivyo. Kwa hiyo kunakuwa na taarifa za savings. Na kumbuka kwamba kila unavyojaza details hapa, huku pembeni lazima uweke tiki. Kwa mfano, angalia hizi taarifa hapa, nikitoa hii tiki hapa, hii 200,000 itapungua huku juu. Kwa mfano nikitoa hii tiki hapa, umeona namba zinapungua. Nikitoa tena na hii namba zinapungua, nikitoa na hii tiki utaona namba zinavyo change hapo juu nikitoa hizi tiki. Maana yake hata kama utajaza data hapo, usipoweka tiki, hizi data ulizojaza hapa hazitakuwa considered, hazitakuwa included kwenye hizi calculations za hapa juu. So kama umejaza taarifa unataka iwe included, hakikisha unaweka tick kote. Kila taarifa unataka iwe included, hakikisha unaweka tick. Ukiweka tick utaona huko juu taarifa zinajiupdate muda huo huo. So utaweka tick hapa kote. Na kingine kwenye hii template, ukija upande hapa wa kushoto kuna hizi sehemu za filters. Unaweza ukafilter according to year, yani mwaka au miezi. Kwa mfano hapa naweza nikachagua all year au nikachagua 2026. Miezi naweza nikachagua all au nikataka labda ya tuseme March peke yake, itanionyesha hapo. Unaona taarifa zinajiupdate kwamba mwezi March peke yake nilisave 500,000, nikatumia 300,000. Kwa hiyo kwa mwezi March ilikuwa imebaki 200,000. Au nikitaka mwezi April nitachagua hapa April, itajiupdate tena. Kwa April peke yake nilisave 2.5 milioni, nikatumia 220,000, ikabaki hiyo. Hivyo hivyo utachagua labda mwezi Mei au June, na kwenye itakuonyesha umesave kiasi fulani, umetumia kiasi gani. Au labda ni Mei, itakuonyesha hivyo. Au kama ukitaka miezi yote uone kwa huu mwaka 2026 utaselect all, kwa hiyo itakupa data zote za mwaka mzima za miezi yote ambayo umejaza. Sasa ngoja tujaze data hapa kidogo, tutajaza hapa kwenye upande wa withdraw details.
Hapa nilishaanza kujaza za withdraw kama mfano. Utaona hapa tulianza labda tulijaza hela ya usafi, hela ya vibarua, hela ya simenti, hela ya usafiri. Labda tuseme tena ilipofika tarehe, tujaze hapa data, tuseme ilipofika tarehe 10 mwezi wa 6 2026 tukatoa hapa tarehe 10 Juni tukatoa shilingi ngapi? Tukatoa 200,000. 200,000 hii ni kwa ajili ya tuseme labda kwa ajili ya kuchimba msingi, kwa sababu tunajenga nyumba, tuseme labda kwa ajili ya msingi foundation, kwa ajili ya kuchimba msingi. Angalia hapa juu hamna kilicho change kwa sababu huku pembeni sijaweka tick. Kwa hiyo nikitaka taarifa iwe included nitaweka tick hapa. Utaona huku imeshaongezeka ile 200,000 imekuwa 820,000 na hapa available balance imesha change. Tutakuja tena labda tarehe 26 Juni mwezi huo, tarehe 26 2026 Juni hiyo hiyo, kwa tukatoa tena 50,000, nika withdraw tena 50,000 kwa ajili labda ya mchanga, kwa tunafanya ujenzi kwa ajili ya mchanga, kwa ajili ya mchanga. Taarifa haijawa updated mpaka niweke tiki hapa pembeni, nitachagua hapa tick, itaji update. Okay. Tuseme pia labda tarehe 9 Julai, tarehe 9 mwezi wa 7 2026 tukatoa 70,000. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya mafundi, labda mafundi. So nikiweka tiki hapa ndo taarifa zitaji update. Okay, umeona taarifa zimesha update huku juu na asilimia zina change na graph ina change. So hii template na huku kwenye saving details hivyo, kama kuna note muhimu utakuwa unaandika kama ambavyo nilikuwa naandika huku, sijui usafi, vibarua na nini, ili unakuwa unajua hela fulani nilitoa tarehe fulani ilikuwa ni kwa ajili ya kitu gani, hela fulani nilitoa kitu fulani kwa ajili ya kitu gani. Hapo unaweza ukaandika tu sentence ndefu utakavyoweza. So hii template itakusaidia wewe kufuatilia kwenye project yako hela umesave shilingi ngapi na zinatumikaje, na kukeep records na kuweza kufuatilia pesa bila kupoteza, ili ujue kama nilinunua mchanga, unajua nilinunua siku fulani, kiasi fulani, labda duka fulani. Taarifa zote unaweza kuzijaza hapa kwenye note. Kama ni fundi ulimpa hela, ulimpa hela siku gani na ilikuwa kiasi gani, unakuwa unaweza kufuatilia vizuri project yako na ukajua mpaka dakika hii umetumia shilingi ngapi, umebakiza shilingi ngapi, na ukajua umeshatumia asilimia ngapi ya pesa. Hii itakusaidia ku keep records vizuri bila kuzipoteza wala bila kuibiwa pesa. Na kingine hapo, uzuri wa hii template tofauti na template zingine, hii ina sehemu ya ku filter data. Unaweza ukafilter data hapa January au ukachagua labda ni March. Ndio uzuri wa hii template, unaweza ukachagua mwezi wowote unaotaka kupata taarifa zake. Mwezi ambao hauna taarifa itakuletea hapa 00, ila mwezi ambao umejaza taarifa, let's say July tumejaza, utaona 70,000, tumetumia 70,000. Ukija June utaona tumesave 890,000, tumetumia 250,000, imebakia 640,000. Au kama ukitaka miezi yote utachagua hapa all, itakupa taarifa za miezi yote. So that's it. Karibu sana kwenye hii template T6, uitumie kama una project zako na run, itakusaidia sana. You are all welcome.